Karibu popote pale ulipo ukiwa unatufuatilia moja kwa moja katika uchambuzi wa kina, taarifa pamoja na maelezo kwa undani kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali ambazo hapa nyumbani nchini Tanzania tunaendelea kukujuza na kukufahamisha kwa namna na jinsi ambavyo tumeweza kuzipokea katika kona tofauti tofauti kutoka kwenye vyanzo vyetu vya kuaminika, lakini kubwa tukitazama kwa kiasi gani pia ambavyo taarifa hizi zimeweza kuwafikia watu wengi zaidi katika maeneo tofauti tofauti. Utakumbuka kwamba klabu ya Simba na Yanga zilicheza kunako mchezo wao ambao uliweza kuahirishwa kwa muda mrefu zaidi na mwisho wa siku kuja kupangiwa tarehe 3 Julai ambako ulichezwa hivi majuzi tu ama wiki iliyopita, na kwa kiasi kikubwa pia kumalizika kwa dakika 90 kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini mara baada ya matokeo hayo, yako baadhi ya matukio yaliyojitokeza kunako mchezo huo, kunako uwanja Benjamin Mkapa, shughuli ikiwa pevu kweli kweli, na kwa kiasi kikubwa pia shughuli inayotazamwa ni kuhusiana na kitu gani ambacho kimeweza kuchukua nafasi mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo na kuweza kujua ni kitu gani ambacho kiliweza pia kuwa sehemu ya matukio kadhaa ambayo tathmini yake imefanyika na tumepata taarifa rasmi sasa kuhusiana na yale matukio kadhaa ambayo kwa kiasi kikubwa pia yaliweza kutokea mara baada ya Young Africans kupata alama tatu, lakini yako baadhi ya matukio yanayotajwa kwamba yalijitokeza na kuweza kuharibu taswira nzima, na hivyo wamepewa adhabu Young Africans kwa kile ambacho waliweza kukifanya, na kwa kiasi kikubwa pia kila kitu ambacho kiliweza kufanyika kilifanyika kwa tafsiri tofauti tofauti, ikiwemo Young Africans kutumia milango isiyo rasmi kuingilia kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tete a tete pia ikafanyika, mazungumzo yakafanyika, na mwisho wa siku adhabu zikaweza kudondoshwa ama rungu la adhabu likaweza kudondoshwa katika klabu ya Young Africans. Mamilioni ya fedha yametajwa kama sehemu ya adhabu na faini ambazo wanatakiwa kuweza kuzilipa, ikiwa ni jambo ambalo pia kwa kiasi kikubwa limetajwa. Kuna milioni 3, kuna 800,000 na ushe hivi zimeweza kutajwa kwa sababu ya makosa kadhaa. Karibu weza kukujuza kwa kiasi kikubwa kosa gani na kosa gani limeweza kupitiwa katika kanuni na mengine mbalimbali. Klabu ya Young Africans ikiwa ni Julai 8 jana 2021 imetozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa kufanya makosa kwenye mechi dhidi ya Simba kunako uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kwa kutumia mageti ya uwanja wa Uhuru kuingilia katika uwanja wa Benjamin Mkapa badala ya mlango maalum unaotumiwa na timu hiyo. Kwa kutumia mlango wa chumba cha waandishi wa habari badala ya mlango maalum unaotumiwa na timu hiyo. Lakini timu hizo kuingia katika uwanja na kupasha misuli kwa kutumia mlango ambao kwa kiasi kikubwa ni mlango ambao haukupangwa kutumika kwa namna yoyote. Kwa kutumia chumba cha wafanya usafi wa uwanja kubadilishia nguo, badala yake chumba maalum cha kubadilishia nguo hawakuweza kukitumia. Na pia klabu ya Young Africans inatakiwa kulipa 850,000 ikiwa ni gharama za ukarabati wa mageti yaliyovunjwa wakati wakiingia uwanjani pamoja na makufuli ya uwanja wa Benjamin Mkapa yaliyoharibiwa katika tukio hilo. Sasa Tanzania Premier League Board, kwa maana bodi ya ligi kuu Tanzania bara, imeweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari ikieleza kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu ya bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB katika kikao chake cha Julai 6, 2021 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi kuu kufanya maamuzi yafuatayo, ikiwa ni ligi kuu Vodacom Tanzania bara mechi namba 287 Ruvu Shooting dhidi ya Polisi Tanzania ambayo ilimalizika 1-1. Timu ya Ruvu Shooting imepewa onyo kali kwa kosa lake hilo la timu yake kwa kiasi kikubwa. Kwa kosa la timu hiyo Samson ilikuwa ni mchezaji wa timu hiyo kufanya kosa ambaye ni Samson Kwakala kuvaa jezi yenye namba 71 mgongoni. Kamati inazikumbusha klabu zote kwamba namba zinazoruhusiwa ni kati ya namba 1 hadi 60. Hiyo tu. Tukio hilo pia lilitokea katika mchezo uliochezwa Juni 24 kwenye uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Adhabu hii imetolewa na kuzingatiwa kanuni ya 15 ibara ya 2 kifungu cha ibara ya 2.5 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 208 Simba dhidi ya Yanga ambako Yanga iliibuka na ushindi wa goli 1-0. Timu ya Young Africans imetozwa fine ya milioni 3 za Kitanzania kwa makosa ambayo nimeweza kutajia, ikiwemo ni pamoja na kutumia geti ama mageti ya uwanja wa Uhuru kuweza kuingilia katika uwanja wa Benjamin Mkapa badala ya mlango maalum unaotumiwa na timu hizo, kwa kutumia mlango wa chumba cha waandishi wa habari kwa maana Media Center.
badala ya mlango maalum unaotumiwa na timu kuingia uwanja ama kuingia kwenye uwanja kupasha misuli kwa maana warm up, kwa kutumia mlango wa mageti B ambalo halikupangwa kutumika kwa namna yoyote, kwa kutumia chumba cha wafanya usafi kwa ajili ya kubadilishia nguo badala ya chumba maalum cha kubadilishia nguo kwa maana dress room. Pia Young Africans imetakiwa kuweza kulipa 850,000 kwa maana na nusu, ikiwa ni gharama za ukarabati wa mageti yaliyovunjwa wakati wa kuingia uwanjani pamoja na makufuli ya uwanja Benjamin Mkapa iliyoharibiwa katika tukio hilo. Hii ni moja ya matukio ambayo pia yanaweza kusema kwamba ni udhalilishaji wa soka kwa namna ambavyo wamewafanya. Matukio hayo pia yalitokea katika mchezo uliochezwa Julai 3, 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 ibara ya 15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo, ikiwa imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara Julai 8, 2021. Ligi Kuu Tanzania Bara ameweza kutoa adhabu hizo ambazo zinaelekezwa moja kwa moja kwa Young Africans kwa matukio kadhaa ambayo wanahusishwa nayo utovu wa nidhamu kwa kile ambacho walikifanya ama matukio waliyofanya kunako mchezo wao dhidi ya Simba, kwa matukio ambayo hayakuwa ya kiungwana kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo kwa kiasi kikubwa pia unaweza kutazama na ukasema moja kwa moja kitu gani ambacho kimeweza kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo wa yale ambayo kwa kiasi kikubwa yameweza ama iliweza kuchukua nafasi katika pambano hilo. Lakini yote kwa yote nafikiri hili ni fundisho na halitaki kuweza kutazamwa kwa urahisi urahisi kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo wenyewe wameweza kufanya, kwa maana ukitazamia matukio ambayo yameweza kutokea ni matukio ambayo hayataki kuendana na klabu kongwe kama Yanga, lakini klabu ambayo pia ni role model wa klabu tofauti tofauti. Lakini hivyo hivyo pia tunaweza tukaangalia ukaona wazi kabisa kwamba yako matukio ambayo yalifanyika kwa kusudi kubwa, wakifahamu kabisa kitu ambacho kinafuata kwao ni kitu gani, na hivyo wanaweza kutazamia na kuangalia ni kitu gani ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Kwa hiyo kamati ya uendeshaji ya usimamizi wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB imepitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya Ligi Kuu na kufanya maamuzi huku ambayo pia ikihusishwa na klabu ya Young Africans ambayo imetozwa milioni 3 kwa makosa mbalimbali ambayo yalifanywa kwenye mchezo wa dabi dhidi ya watani wao wa jadi ambao ulipigwa Julai 3, Yanga ikishinda goli 1-0. Kosa la kwanza ambalo nimekutajia ni kuhusiana na kutumia mageti tofauti tofauti ya uwanja ama kutumia geti la uwanja wa Uhuru kuingilia uwanja wa Benjamin Mkapa, kitu ambacho ni mbadala maalum uliotumiwa na timu hiyo, kitu ambacho hakikuwa hivyo, hakitakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo unaweza kutazama ukaona wazi kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kufanyika na adhabu zimeweza kutolewa immediately ndani ya muda, ndani ya siku 3 tayari kamati ilishakukaa na kuweza kupitia mwenendo wa mchezo na kuona kitu gani ambacho kiliweza kufanyika kwenye mchezo huu. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unalaani vitendo hivi? Sisi wenyewe tuseme ni vitendo vya kulaaniwa kwa sababu ya havikuwa katika taratibu, na hizi adhabu ambazo wanazipokea maana yake kuelekea kwenye mabadiliko, nadhani ni vitu ambavyo vinataka kuweza kuachwa kufuata taratibu na kucheza mchezo katika haki na mengine tofauti tofauti. Na nikia maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo.